Tukutane umamani.
Umeona ujumbe wa mama?
Yule sio mama mzazi.
Ni mama yake mzazi.
Sio mama yake mzazi.
Ni nani?
Yule ni nani?
Sio mama yake mzazi.
Ni nani yule?
Yule ni nani MWIJAKU?
Msikize, kuna mama mlezi Aziz Ki, naumia kusema kuwa wazazi wake wawili walishatangulia mbele ya haki.
Kwa maana yule sio mama yake mzazi.
Sio mama yake mzazi, ni walezi.
Ni nani sasa yule? Na urahisi nani? Kwa nini ametumwa na mtu ama?
No, hatujui, lakini tusimuumize bwana harusi. Siku yake adhimu, ndugu na jamaa na familia yake ya haki inajua Azizi anafanya jambo kubwa. Hili ni jambo la kheri. Tuache kuchukua hisia jambo la sunna kwenda kulifanyia masihara. Yule si mama yake mzazi. Tuweke heshima.
Bwana harusi amechukuliaje ile comment?
Baada ya kuona ile post.
Kwanza alitaka kujibu, lakini nimependa uongozi wa Yanga, walezi wake, watu wazito waambia acha kujibu. Waombee dua wazazi wako, kitu ulichokifanya umefanya kitu cha kheri, wazazi wako kwa walipo akhera Mungu atawafungulia kwa hicho ulichokifanya.
Yeye kama engineer labda pengine amezungumza nini baada ya kuona ile post?
Azungumze nini? Wamekaa amemwambia hivi ndivyo kwenye jambo la kheri mitihani inatokea. Ule ni mtihani tu.
Lakini minong'ono ni mingi kwenye mitandao, wanasema kwamba ndugu zake Aziz Ki hawapo, hawajaonekana kwenye shughuli.
Ndugu wote wanajua, familia yote inajua.
Kwa nini hawajahudhuria hivi?
Msitake niseme vitu vingi kuhusu yule mama alichoposti. Msitake niseme mengi.
Sema kimoja kati ya vingi ambavyo unataka kuvizungumza.
Unajua mkataba wa mwanzo pesa yule mama alichukua, unajua hilo?
Mama yupi unamzungumzia?
Yule ambaye mnasema nyinyi hapo mnalalamika kwa mamake, si mamake, yule ni meneja wake, japo ni step mother wake, lakini ni meneja yake. Mnajua makubaliano yako, pesa yake ya kwanza alichukua yule mama.
Kwa nini hajahusishwa pia kwenye hili?
Ndio maana mkataba wa pili hajachukua, hajahusishwa, ndio maana chuki zimeanzia hapo. Chukua hiyo kutoka kwake. Wazazi wa Aziz Ki walishatangulia mbele ya haki.
Neno lako sasa ni lipi kama MWIJAKU?
Hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wetu. Takbir! Hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwenye ndoa hii.
Hapana, huyo ni MWIJAKU akiwa amezungumza hapa kwa namna yake, na hao ni baadhi ya watu ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuweza kuhudhuria kwenye sherehe hii ambayo sasa imekuwa ni sherehe kwa sababu ndoa ishapita kwa namna yake, na hii ndio gari ya MWIJAKU ambayo inageuka sasa hivi kwa ajili ya kuondoka kwenye msikiti huu ambapo imefungwa ndoa ya Hamisa Mobetto, mrembo wa Tanzania ambaye imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na Zakaria Master Gamondi. Lakini hawa ni baadhi ya watu ambao walikuwa wamehudhuria msikitini hapa kwa ajili ya kushuhudia na kuweza kumaliza kabisa. Neno lako ni lipi?
Neno langu nasema kwa wale wanaonitazama kwamba shughuli ya leo ni shughuli, maana kuna sherehe na shughuli. Hii shughuli
Kwa nini shughuli?
kwa sababu aliyeoa ni superstar, sio wa Tanzania, wa kimataifa. Aliyeoa ni superstar wa kimataifa na ndio maana mambo yake yamekuwa ni makubwa. Kwanza ndoa imefungiwa msikiti ambao kwa kata hii na eneo hili nasema wa Dar es Salaam hakuna.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.